Number 2, on to the next one kwenye E-News na Musu CHIDI BENZ. Yeah, Chuma, umeona Chuma bana ameapia kwenye interview ya Rashida Wanjala na amesema kwamba moja michongo ambayo sasa hivi anaikazia zaidi ni kutotoa support kwa wasanii kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Kutoka kwenye show tu CHIDI BENZ amepanda naye ana perform na nini dance. Sasa hiyo issue amesema sasa hivi ana stop kwa sababu msaada anaotoa au support ambayo anatoa yeye harudishiwi na wasanii kama jinsi ambavyo anajitolea. So anakaushiwa mchongo, lakini pia yeah. Bodi limerudi, alafu sura imekataa, sura imekataa, bodi limerudi. Sensha anazungumziaje CHIDI BENZ? So piga story na E-News right right, napata time ya kumtazama CHIDI BENZ.
Wanjalize.
Ya Rashid.
Aye. Yuko na Rashida, afu yuko na Rashidi.
Rashidi na Rashida.
Dada Deki.
Alafu na mimi niko na mama Rashida.
Oyo, piga kelele kwa CHIDI BENZ.
Wanjalize.
Ah, waambie hawa. Wanataka mimi kunikompea na watoto wadogo nini?
Bwana vipi? Haiwezekani, mpaka mimi nipo.
Yaani hawa, hebu niambie sasa.
Mpaka mimi nipo.
Bwana, show kubwa.
Vipi nyie? Yaani Malcolm unafeli.
Mpaka mimi nipo.
Unajua mimi nilivyokuona Chidi umeondoka nikajua umekimbia show ya Rashida.
Ah, wewe.
Nimekimbia. Nikimbia mimi na shida. Huyu ni jitegemee unajua. Shule moja. Mimi kuwepo kwangu hapa mimi show hii kuna watu huko wananimind, wewe unajua mbona show hii taswira na wewe tofauti. Lakini mimi show hii nipo kwa ajili tu ya kuonesha kwamba anachokifanya Rashida natamani dada yangu angekuwa anafanya. Usio unaelewa? Natamani dada yangu angekuwa anafanya. Natamani wanawake wangekuwa wanafanya. Natamani wanawake ambao wako mtaani wanasema mimi sina kitu, afu mimi sijui cha kufanya, wangekuwa wanafanya anachofanya Rashida. Bidi sasa yawepo maana ushindani. Lakini huyu Rashida hayupo tena kwenye mashindano.
Kauli za kibabe lazima ziwepo.
Yaani huyu hamna mwanamke tena mwingine ambaye anafanya kama huyu. Sio umeelewa? Na hii kitu anayofanya yeye hamna mtu mwingine pia anafanya. Alafu hii anayofanya yeye Wanjala, yani unaweza kuchukulia kawaida, lakini anaunganisha watu ambao usiku wanataka kukesha. Alafu kuna burudani gani? Hakuna. Sasa hivi kuna corona babu, unajua. Kwa hiyo muona hivi watu wataona. Alafu watu wanamjua. Mimi kuna watu muongea nao kwa Uingereza, umeona? Mimi muongea na Lu. Lu kaniambia, baby, Wanjala kakulipa? Nikamwambia hajanilipa. Why unaenda? Nikamwambia no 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 baby, hajanilipa, but kwenda kutokea kwa Wanjala pale kuna watu mimi wakiniona pale, yani naweza nikajitengenezea kama milioni 70.
Mimi sasa hivi nimeshakuwa international yani, umenielewa? Nimeanza ndani na sasa hivi ninakuwa ni yani umenielewa, kimataifa.
Nitakupiga ngumi, kwa nini umesema mimi sasa hivi ndio nimekuwa international? Wewe international, way back umesahau umeshiriki Miss Tanzania.
Ndo Malcolm, mjue Malcolm hajui vitu vingi, anataka
Hivi wewe kwa nyuma yako hujui kama
Najua kwamba alikuwa demo Professor J.
Daddy tena. Mbona kaburi la zamani hilo? Chidi nini? Chidi nini? Nampiga risasi.
Chidi, off mic tuliongea kidogo kwamba hutaki tena kuwasaidia wasanii kwa sababu umekuwa ukijitolea sana, lakini wao wajitolee kwenye mambo yako. Inyoshei mzee wangu, kwa sababu kuna kitu naweza ukaniambia.
Sema sitaki tena kusaidia wasanii. No, nimesema kwamba sasa hivi niko independent. Yaani na vitu vyangu nafanya mwenyewe. Alafu naona toka nilipoanza kufanya mwenyewe naona vinaenda, vinakuwa, vinatokea, watu wanasifia. Napata msaada kwa watu kadhaa. Nawashukuru watu wengi tu. Namshukuru Lu mtu wangu. Nashukuru East Africa kwa sababu katika vyombo vya habari ambavyo kuna vyombo vya habari unajua vingine vinasikilizia unajua. Yule hivi yule hivi, umeona? Lakini East Africa na usema ule kweli hawajawahi kusikilizia, si kwa sababu nilikuwa bosi. Love. Yeah, so respect kwa dada yetu Regina na respect kwako Malcolm, kwa sababu Malcolm unajua upo moja, yani toka umeingia pale nilikwambiaga, lakini nilikwambia kwamba kwa wewe umeingia hapa East Africa na kwa East Africa ninavyoijua na watu wake pale, kwa wewe ukija ukichanganya Malcolm, kuna vitu fulani utaleta kidogo hapa East Africa utavibadilisha. Si umeona kama hivi unakesha, unakuja Machaka kwa Wanjala, unaendaga manaiti masehemu tofauti tofauti, wewe ndo unafanya mambo mengi tofauti unajua. Sasa sijui kama MD anaona sijui, na mimi MD ananijua, MD ananijua mimi ninavyowasiliana naye na ninavyoongea naye, na najua ataona hii. Naomba afanye favor kidogo kwa Malcolm, kwa sababu kwa mimi kwa experience yangu na ofisi yangu ile, Sijaona bado mtu mwingine ambaye atakuwa inside out, yani deep ndani nje kama wewe, unajua? Kwa sababu si kitu kama hichi Wanjala ni kitu ambacho ni lazima watu walikuwa waoneshwe. Watu wasingeoneshwe ingekuwa inachukulika Wanjala afanya vitu vya kiuni. Umefahamu? Lakini kwa tendo hili la leo watu wanatuona na waona Wanjala, waona Benzi bwana. Na sasa hivi watu wanajua pia mimi sionekani onekani tu kikawaida, unajua na mikataba mikubwa na watu wananilea, umeona? Kwa hiyo mpaka ukiwa nimepatikana hapa ujue mimi naonesha mimi naelewa. Sasa wewe nani ambaye uelewi?
Hii akimbea sana tena tena sio kidogo. Bodi imerudi lakini sura imekataa.
Ah, siamini. Ngwangu tole miwani.
Ah, bwana.
Ngwangu tole miwani. Wewe hamna handsome boy hip hop kama mimi.
Umeona Chidi kawa mrito. Ah, hiyo mimi mwenyewe nakataa.
Sura imekataa.
Chidi amekuwa mrito, si unamuona sasa hivi.
Mimi nahisi kama body ndo imekataa, sura kama ndo imetangulia hivi.
Angalia kwanza.
Alafu unajua hii sexy original.
Wote.
Sexy kitambo. Ningekuwepo show hii. Show hii watu don't touch tu.
Oh yeah.
Sasa ukiona Hadiko nipo ujue Hadiko mie madada zangu wanasemaga Chidi huwa ugangster unakuona hao, sisi tunakuona handsome boy moja yani gentle.
Amazing.
Usikimbie upande huo nani Malcolm.
Bana, nilikutana na TID juzi kati akaniambia mwanangu ulimtia pesa nyingi sana katikati kwenye show yake. Akasema bana da, katika watu ambao na waheshimu katika siku yangu.
Milioni 2,400,000.
TID ulimtunza?
Milioni 2,400,000. Fresh na mtindi babu. Saa 10 kasoro hii afu naonekana kama nimefuta chochote. Naonekana kama nimekunywa chochote. Naonekana kama nimechoma chochote. Mambegere.